Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia Theodora Mkunga kwa tuhuma za kumuua mtoto wake mwenye umri wa miaka 8 kwa kumshambulia na silaha yenye makali maeneo ya kichwani na mgongoni na kusababisha kuvuja damu nyingi kisha kupoteza maisha kwa mtoto huyo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema tukio hilo limetokea usiku wa Disemba 8 mwaka huu katika kitongoji cha Lusenge, kata ya Mtombozi, wilayani Morogoro.
Disemba 8 mwaka huu amekamatwa mwanamke mmoja aitwaye Theodori Mkunga mwenye umri wa miaka 39 ambaye yeye anatuhumiwa kumuua mtoto wake mdogo aitwaye Simon Gervas mwenye umri wa miaka 8. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Rusange. Hili tukio limetokea Disemba 8 mwaka huu kama nilivyosema usiku katika kitongoji cha Rusange kata ya Mtombozi wilaya ya Morogoro vijijini. Mama huyu alimvamia mtoto huyo ambaye ni wa kwake na kuanza kumshambulia kwa kutumia silaha yenye makali eneo la kichwani na mgongoni, ambapo alivuja damu kwa wingi na kusababisha kifo chake. Lakini msako huu pia ulihusisha ukamataji wa wahalifu wanaojihusisha na wizi wa pikipiki. Tumekuwa na haya matatizo kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo miongoni mwa wahalifu sugu waliokamatwa ni mtu mmoja anaitwa Msilvester Alois. Yeye ana umri wa miaka 38, mkazi wa Kilosa, ambaye alikamatwa Disemba 8, 2024 huko eneo la Mtendeni kata ya Mkwatani wilaya ya Kilosa akiwa na pikipiki namba MC 765 DDP aina ya Ojue yenye thamani ya shilingi milioni 2,800,000. Hii ni mali ya Absalom Charles mwenye umri wa miaka 31, mkulima na mkazi wa Mkwatani, ambayo pikipiki iliibiwa Julai 29, 2024 katika eneo la Manzese wilaya ya Kilosa. Mtuhumiwa anatumia mbinu ya kubadilisha namba, ambapo baada ya kuiba pikipiki hiyo aliwekea namba bandia namba MC 986 DJC.
Pia jeshi hilo linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kuhujumu miundombinu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO, ambapo watuhumiwa hao wamekutwa na rola 5 za nyaya za umeme zenye thamani ya shilingi milioni 57, tukio lililotokea katika kijiji cha Mdela wilayani Mvomero.
Watuhumiwa watatu wamekamatwa kwa tuhuma za kuiba rola 5 za nyaya za umeme zenye thamani ya shilingi milioni 57. Hili tukio ambalo lilitokea tarehe 3 Disemba mwaka huu katika kijiji cha Mndela wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Baada ya kutokea tukio hilo, makachero wabobevu walifuatilia kwa kusaidiana na wananchi na kufanikiwa kuzikamata nyaya hizo zikiwa sokoni Disemba 6 mwaka huu katika mtaa wa Boma wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam. Waliokamatwa ni Dismas Alex Petro miaka 28, huyu ni fundi umeme mkazi wa Dar es Salaam. Lakini pia amekamatwa Alawi Kajoka Evodius ana miaka 32, mfanyabiashara mkazi wa Mbagala Dar es Salaam. Amekamatwa pia Muhoza Damian Bombo miaka 40, huyu ni dalali na mkazi wa Kigamboni Dar es Salaam. Wengine wanaendelea kutafutwa na hizo nyaya mtaziona pale, zilikuwa ziko kwenye shughuli ya matengenezo ya umeme eneo la wilaya ya Mvomero. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limewakamata watuhumiwa watatu kwa kosa la kuhujumu miundombinu ya kilimo. Tukio hili limetokea Disemba 6, 2024 asubuhi katika kitongoji cha Msimba, kijiji cha Ilonga wilaya ya Kilosa. Watuhumiwa hao ambao ni jamii ya wafugaji wakiwa na kundi kubwa la ng'ombe walikata kwa mkasi uzio wa shamba la taifa la mbegu la Msimba na kufanikiwa kuingiza mifugo ndani ya shamba hilo na kusababisha uharibifu mkubwa. Waliokamatwa ni Miligo Kisawani Komiani, ana miaka 26, ni mfugaji na mkazi wa Madoto Kilosa. Moringe Stone Rombo miaka 30, mfugaji mkazi wa Madoto huko kwa Kilosa, na Hamisi na Njoo Lambwaiga miaka 27, mfugaji na mkazi wa Madoto.
Hii ni Rindimo Media na mimi ni Farida Mangube.